Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za burudani na wasanii. Na kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 7 2018, nikuletee zile kurasa za mbele za magazeti ya udaku na kurasa za mwisho za magazeti haya ya udaku hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za burudani na wasanii. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti hili Risasi Jumamosi, ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema birthday ya Tiffah kufuru, ambapo hii ni jeuri ya pesa ya Diamond Platnumz. Party ya miaka mitatu ya Tiffah kufanyika wiki nzima huko Afrika Kusini. Ndege mbili kukodiwa Bongo kuelekea huko Afrika Kusini na watu kadhaa kuelekea huko Afrika Kusini, ambapo Diamond ametangaza kuwa atachukua watu 30, lakini vile vile akatoa bonus kwa watoto kwamba kuna watoto nao watachukuliwa kwenda huko Afrika Kusini kwenda kusherehekea birthday hiyo ya Tiffah ambaye ni mtoto wake wa kwanza Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe asema, acha nifilisike mwanangu afurahi. Haya ni maneno ya Diamond Platnumz. Zari mwenyewe amfanyia bonge la shopping. Je, yale mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ndiyo mwanzo kabisa wa kurejea, ambapo Diamond Platnumz ameandaa watu lukuki kwenda nao huko Afrika Kusini. Sasa huenda maajabu yakaonekana mwaka huu mwezi wa 8, ambapo sherehe hizo za Tiffah Dangote zikifanyika huko nchini Afrika ya Kusini. Na habari nyingine katika gazeti hii nasema kesi yake ya madawa ya kulevya, hivi ndivyo Wema alivyonusurika kwenda jela. Huyo ni Wema Sepetu ambaye alihukumiwa kifungo cha kwenda jela, lakini akapewa option ya kwenda jela ama kulipa faini, ambapo aliweza kufanikiwa kulitoa faini hiyo ya shilingi milioni 2 na kunusurika kwenda jela. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Risasi Jumamosi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Miss wa Bongo aliyenaswa kwa Sangoma na Kaya aanika ukweli. Na habari nyingine nasema mastaa wasema Muna Love katufanya tusiaminike. Hao ni mastaa wa Bongo wakisema kuwa Muna Love kawafanya wasiaminike. Na habari nyingine nasema safari ya mwisho ya baba mkwe wa JK, vigogo kibao washiriki mazishi hayo. Ni gazeti la Risasi siku ya Jumamosi. Na gazeti jingine ni gazeti Sani. Gazeti Sani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ushoga kumtesa Diamond ni baada ya kuvaa vile vikuku. Basi story imekuwa ni kubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na hata baadhi ya viongozi wa dini kusemea kuhusiana na suala hilo. Mambo yake ya asili yenye ushoga yafichuliwa. Sheikh Pozeo wasema anafanya laana. Kwa Diamond Platnumz akiambiwa kuwa anafanya laana na sababu kubwa ni baada ya kuonekana kuwa amevaa kikuku na hata watu wengine walikuwa wakimhusia kuwa yeye ni Freemason. Kuhusishwa na suala hilo zima la ushoga na Freemason, kuna ukweli wowote ndani yake? Basi anayefahamu kwa undani zaidi ni yeye mwenyewe na Mungu wake. Hamissa Mobeto aingia matatani na serikali, huenda akafilisiwa duka lake la nguo. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema dogo wazama kwenye penzi la bibi yake na hot news. Hamissa Mobeto aingia matatani na serikali. Du, Wema Sepetu azungumzia kukatwa utumbo. Na habari nyingine nasema Billnass ajisogeza kwa binti wa Kajala. Hilo ndio gazeti la Sani likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti yale ya udaku. Basi kuendelea kupata habari za burudani, wasanii, michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification na kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumamosi njema.